Wiki iliyopita Instastory ya Harmonize pamoja na Kajala design fulani hivi kama zilikuwa busy sana. Tulishuhudia vijembe vya hapa na pale, Harmonize akimshambulia Kajala, at the same time Kajala pia akireply kwa mafumbo lakini kwa madharau hapa na pale. Watu walikuwa na mengi sana ya kujiuliza, lakini walitaka kujua kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiandika Harmonize kwenye Instastory yake. Utakumbuka Harmonize alitusanua kwamba kwenye endorsement zake, kwenye deals zake, lakini pia kwenye mapato yake yote, 10% ya kile ambacho alikuwa anaingiza kilikuwa kinaenda moja kwa moja kwenye akaunti ya Kajala Masanja. Enzi hizo akiwa ni wapenzi, enzi hizo akiwa kwenye mahusiano na penzi lilikuwa limepamba moto kweli kweli. Lakini at the same time Harmonize alituambia kabisa kwamba hata baba yake Kajala aliweza kumnusuru na jela. Sasa maswali yalikuwa mengi hapa na pale, watu wakitaka kujua kwamba nini hasa ukweli wa mambo haya yote ambayo Harmonize alikuwa anatusanua sisi. Lakini upande wa Kajala hakuweza kujibu chochote wakati Harmonize anazungumza yale, kwa maana kwamba Kajala hakutolea ufafanuzi wa kina kuhusiana na issue hiyo. Sasa leo kupitia Instagram ametusanua hapa jambo, na tutarajie kushuhudia press conference hapo kesho ambapo Kajala anaenda kuongea na waandishi wa habari. Kupitia Instagram Kajala ameweza kuposti cover fulani hivi likionyesha kwamba ni wito wa waandishi wa habari, anataka kuzungumza na waandishi wa habari ili aweze kutolea ufafanuzi mambo mengi. Cover limeandikwa kesho nitaongea, Agasti 9, 2023 saa 5 kamili asubuhi katika ukumbi wa Labs Millennium Towers Phase 2. Na kwenye caption hapa ameandika kwamba kesho ndio kesho, maswali yote, majibu yote, kila kitu kujibiwa kesho saa 5 kamili asubuhi pale Labs Millennium Towers Kijitonyama. Kesho nitaongea. Hiyo ni hashtag kesho nitaongea. Comments ni nyingi kweli kweli, watu wamekuja hapa ku comment kwa namna moja ama nyingine kuonesha jinsi gani wamepokea hii message ya kwake Kajala mwenyewe. Hapa namuona Romy Jons, RJ the DJ, official DJ wa Diamond Platnumz, yeye ameandika usiongee jamani, yani design fulani hivi kama ameleta issue ya utani hapo kwa kile ambacho amekicomment hapo. Comment ni nyingi kiukweli. Huku Nikki Mastori ameandika nakuja na emoji fulani hivi za kucheka. Watu wengi sana wamekuja kucomment hapa kuonesha jinsi gani wako so excited kujua nini ambacho Kajala Masanja anaenda kuwasanua waandishi wa habari. Maswali yote, majibu yote kesho anakwenda kupatikana pale Labs Millennium Towers 2 mtaani Kijitonyama pale jijini Dar es Salaam. Nini comment yako kufuatia ujumbe huu ambao Kajala Masanja ameamua kutusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram? Mimi ni Mausha Prasta, hii ni VOTNT. Endelea kustick around na sisi for more updates kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya hiyo na tumechangamka haswa haswa. Special shout out pia na thanks ziende kwake Mama Sabrina Fashion kwa sababu wanaendelea kutupatia udhamini humu ndani. Hawa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza mjini pale. Unapata bidhaa zote za kisasa alafu unaishi fresh tu hapa town. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.